Tumerudi. Masai, anza. Mada yetu ya kwanza inasemaje kwa siku ya leo?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, ni kweli kuwa baadhi ya watumishi wa umma hawajali wateja wao?
Utumishi wa umma ni kazi muhimu sana ya kutoa huduma kwa wateja, lakini pia kusukuma gurudumu la maendeleo. Hata hivyo, kumekuwa na malalamiko makubwa na ni mengi sana kutoka kwa wateja, wanasema kwamba watumishi wa umma wanakuwepo wanafanya nini, Masai?
Wanakuwa ndio wateja wao.
Hawawajali wateja wao. Ndio maana leo hii tukaamua kuja na swali. Ni swali gani?
Je, ni kweli baadhi ya watumishi wa umma huwa hawajali wateja wao?
Watumishi wengine ukienda unajieleza shida yako uliokuwa nayo, unakuta hakusikilizi, wanahudumiana kwa kujuana, au wakati mwingine anataka mpaka utoe kitu kidogo ndo akusikilize.
Hata wiki mimi haijamaliza, nishaenda katika foleni ya kuingia kule ndani, unakuta nyinyi mko pale, anakuja mtu kwa simu, wakifika mbele wanakaa tu basi wanaongea tu. Kwa hiyo nyinyi ambao mko hapo nje tena mnakuwa tena hamna tena thamani.
Nimeshawahi enda sehemu moja kwenye hizi katika huduma hizi za afya. Yaani nilipofika pale, cha kwanza kabisa wale jamaa kwanza walinichanganya. Yaani walihisi mimi mtu wa kabila la hapo, kwa sababu kuanzia ndani mpaka huko kuna Lwaswai, kuna nani Mtei, nani nani wote. Nikafika tu pale nikaanza kuongeleshwa hiyo lugha hata siijui. Walivyogundua kwa huyu jamaa huyu bwana sio wa lugha hii, sio mtu huyu. Aisee, niliwekwa kando hapo, basi kila anayekuja shimoni shabu anapewa huduma. Sijui nani anapewa huduma. Kiukweli yani ilinikera sana, yani iliniboa sana.
Ilikuwa ni ya umma ama ya private? Ya binafsi?
Ni ya umma, ni ya umma, lakini sasa hapo ndani kuna Mtei, Laswai, nani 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 wote wa huko huko.
Kuna umuhimu wa kujifunza lugha zake.
Yaani mimi nilipofika pale kiukweli, kutokana na rangi yangu nahisi walihisi wa huko, kumbe da maskini mimi ni mtu wa huko kamwene kabisa.
Okay, dada na wewe ulinyoosha pale dada.
Anacheka, amefurahi.
Dada, tunakupa na wewe fursa ya kutuambia.
Hii kwa kweli, kwa upande mwingine hii hali ni pasenti kubwa mno. Otherwise unapeleka labda ni ripoti fulani unaipeleka, wanaanza kuweka benchi, muone labda secretary, ukimwona secretary anaingia ndani, fulani kaja au yuko kwenye shirika fulani kaleta, msubiri mwambie fulani anakuja baadaye. So najiuliza niache nimuone baadaye nini? Hii swala linakuwaje kati ofisi husika ni hii? Asubiri kwanza, ataingia, atatoka, atateremka, atapanda. Muda unasogea, wakati unaenda. Swala lile linatakiwa kwa masaa yale, kwa muda ule. Sasa ofisi ndio ile ile, watu ndio wale wale.
Ni kweli kabisa.
Inakaaje?
Ni kweli, na kweli inakaaje?
Naona kwa nini inakaa vibaya.
Basi tupate maelezo kidogo ili tupate kujua hiki kitu kinakaaje, kwa nini kimekuwa hivi,
Ndio.
Eh.
Ndio.
tumefikiaje hapa, tupate maelezo. Samandani.
Watumishi wa umma ni watumishi ambao una maeneo makubwa mbalimbali. Kuna watumishi wa umma ambao wanafanya kazi kwenye serikali, serikali kuu. Kuna watumishi wa umma wanafanya kazi kwenye serikali za mitaa. Kuna watumishi wa umma ambao wanafanya kazi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Maadili ya utumishi wa umma tunaweza kusema kwanza yanaongozwa na kanuni za maadili ya utendaji kazi katika utumishi wa umma. Kwanza tunajielekeza kwenye kutoa huduma bora, kwamba huduma bora ni huduma ambazo zina viwango vinavyokubalika, lakini pia lazima uwe na utii kwa serikali yako, lakini pia kufanya kazi kwa bidii, kwamba hata ukitakiwa ukipewa kazi fulani uhakikishe kwamba unaimaliza kwa wakati na ikibidi unavuka malengo ambayo umepewa. Lakini pia lingine ni kwamba kuhakikisha kwamba unatoa huduma bila upendeleo. Mimi nadhani sisi kama watumishi wa umma wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa viwango vinavyokubalika na kwa wakati. Na katika kuhakikisha hilo linafanyika, kuna mifumo mbalimbali ambayo tumeijenga. Kuna kitu ambacho tumeweka tunaita front desk au dawati la mapokezi ambako unapofika inabidi upokelewe. Lakini jingine pia tuna mfumo wa kushughulikia malalamiko ambao mfumo huu umewekwa kwa lengo kwamba kama mtu anapoona hakutendewa vizuri na taasisi fulani, atawasilisha malalamiko yake ambayo atapitia kwenye vitengo vya habari vya wizara au tunaita Government Communication Unit, ambavyo ndio vinakusanya hayo malalamiko na kuyapeleka kwenye idara zinazohusika ili ziweze kutoa majibu kwa wateja wetu. Lakini sasa hivi kama umemsikia hata katibu mkuu kiongozi ameendelea kusisitiza kwamba watumishi wa umma tuvae beji kwenye nguo tunazovaa ambazo zina jina letu, Ili mteja anapokuja sasa anaweza kanitambua kwamba mimi ni Kiliba. Kwa hiyo hata anapoondoka pale anaweza kwenda karipoti kwa mkubwa wangu anayenisimamia kwamba nimekwenda kwenye ofisi ya Kiliba, lakini huduma niliyoipata kwa kweli sijaridhika nayo kwa sababu amenifanyia moja mbili tatu. Kwa hiyo inaweza kuwa ni rahisi hata mkuu wa taasisi ile kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo ni mifumo mbalimbali ambayo tunaiweka, lakini lengo ni kwamba mwisho wa siku uwe ni utamaduni wa kila mtumishi wa umma kwamba mtu anapofika kwenye ofisi yako umpokee vizuri.
Tumeona juhudi zilizofanyika na mamlaka husika kutoka kwenye Zamadani na mamlaka husika ili kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanawajibika, lakini juhudi hizo pia zilifanywa mwaka 2000 na maboresho makubwa sana yalionekana. Lakini sasa swali langu kutokana na hili, tangia mwaka 2000 walifanya maboresho kama hayo, tangia mwaka 2000 mpaka sasa tumeshuhudia juhudi hizi na mnaridhishwa na nini Masai?
Na hii hizi
huduma zinazotolewa kaka kule.
Tunapata matumaini, kuridhishwa kwa 100% bado, ila tunapata matumaini kutokana na awamu ya sasa ya urais ulioko madarakani.
Kwa mfano hospitali ukaenda pale, ukampeleka yule mtoto, kumpeleka yule mtoto, watampima, kumpima, akamwambia shika kanunue dawa kule, na kati wewe malengo yako uende pale ukamilishe kila kitu, sawa? Kila kitu kamilishiwe. Sasa wewe unaweza mwende ukanunue dawa kule, na maana kisheria kashakuvunja moyo, na maana kutoka ulikuwa kuoni, ulikuwa unakuona. Umeona? Ni mambo mengi wanayofanya sio mazuri. Sawa, kwa hiyo mimi nachoona kwa upande mwingine 100% kwamba yale nani vitu vya serikali kama ni maonyesho. Ni maonyesho tu basi, kwa sababu hata ukienda sababu naangalia unaondoka zako, ndo kama vile saizi.
Kuna mtu hapa anasema juzi tu inaenda akatazamwa hivi akaonekana kama ni sura fulani. Baadaye nikaa kwenye foleni mpaka ndefu eneota. Nikaja na swali nauliza kwamba wao walikuwa wanachukua hatua, walishawahi kuchukua hatua ya kuwafuatilia, kuwaripoti, ama waliamua kukata tamaa?
Ni kweli. Kaka wewe ulichukua hatua baada ya
Aisee, hatua ambayo nilichukua ilibidi niende sehemu fulani ambayo ningeweza kutumia pesa nyingi ili nipate huduma. Alafu kuna kipindi fulani pia nilienda Muhimbili hapa samahani lakini nimetaja lakini Muhimbili. Lakini ni Muhimbili. Nilienda pale bana kitengo cha Moi. Of course nilikuwa na mtoto ambaye alizaliwa kidogo yuko na shida kidogo. Alikuwa yule mgongo wazi afu na kile kichwa kinakuwa. Kiukweli mimi nasema undugunization pia pale take place. Bahati nzuri pale nilimkuta wa kwetu sasa. Alo nilihudumiwa safi.
Mambo yakaenda sawa.
Yaani nilihudumiwa safi kweli kweli. Kweli kweli, yani kabisa kabisa. Hata mtu akiniambia leo Moi pale eti kuna watu wanapata shida kwenye huduma, mimi naweza nikakataa. Lakini pia niligundua pale pia undugu ulitake place.
Lakini mama, huyu tumesikia sana undugu undugu hapa.
Organization.
Jamani, undugu katika karne hii, katika ofisi za umma
upo na unapofika sehemu kama hiyo, kama huna mtu ambaye yani yule ambaye wa kusimamia, kwa kweli ni ngumu kupata huduma.
Mama, kule mwisho huwa unachukua hatua gani kama inakukuta hiyo hali?
Haya malalamiko hata kama utasema utayachukua, ndio utapeleka sehemu husika, utaambiwa anafanyiwa kazi. Umeenda wanakuuliza una ushahidi gani, wamekwambiaje? Kwa hiyo unakuta ndio wale wale ba mdogo na ba mkubwa. Kwa hiyo inakuwa ngumu vile vile, nakaaje pale pale.
Unapokwenda shambani umekuta ngedere amekula mahindi.
Ndio.
Leo unaondoka tena mbio pale, unamfuata kima juu ya mti. Bwana, umeona ngedere alipokula mahindi yangu bwana? Matokeo yake atakwambia ile aliyobakia kayalete. Mfano huu unautoa kwa sababu hii awamu hii hapa inatupa nguvu, kwa sababu unapo pa kusemea, lakini sasa jinsi ya kupaingia pale ndio inakuwa ni kazi. Lakini kwa awamu iliyopita ya 4, ukiingia kule kwanza ambapo bwana tunafanyia kazi. Kwa hiyo ukiambiwa nenda ndio limefunikwa.
Sasa hivi watumishi wa umma wamelishwa kiapo.
Ndio.
Na pia kuna mikataba, mnafahamu hiyo, kuna mikataba ya miaka 2. Na ndani ya hiyo mikataba ya miaka 2 kama umechemsha unachukua njia.
basi
Mnafahamu kuhusu hiyo? Je, mnadhania kwamba hii inaweza ikawa suluhu kwa kero hizi?
Suluhu inaweza ikawepo isipokuwa wawekewe na watu wa kuwafuatilia.
Unajua kiongozi akionyesha makali kidogo, nyinyi mlio wadogo mnaogopa. Hata pale ofisini kwako bosi kidogo akiwa anasimamia vitu fulani, kama ulikuwa unachelewa kidogo utajitahidi kuwahi kazini. Mimi naona hii sheria itasaidia sana.
Kwa hii awamu ambayo tunayo, uwezekano upo zingewekwa namba za simu.
Ila hapa kwenye minibus hapa inasaidia.
Zingewekwa namba za simu kwamba ukiona tatizo hili lipo hapa, Piga namba hii.
Labda tupate namba za alichosema, tupate namba za kudirect moja kwa moja kule kule. Sawa, kwa sababu huyu mzee amesema hivi, kuna unaweza kupata kuna mahindi yako sio amefanyaje ameliwa, ukamfuata sijui nani. Na itakuwa ni vile vile, kwa sababu ukisema bwana niende kwa diwani au niende kwa mjumbe, utamwambia atayarundika sawa anajuana. Lakini kama tunaenda moja kwa moja kidogo itatusaidia.
Lile bangalo hii taratibu ya kwamba kuna ka ofisi, shughuli ni za watu. Watu wamekaa foleni, wako wengi nje, alafu nakuta kwamba mtu anaingia ofisini, huyu anaingia ofisini, huyu anaingia ofisini, na wanafunga mlango, wakati huduma ni za watu na za wazi. Watu wamepangana huko foleni, unawekaje vyumba vyumba Chumbani na ofisi na milango ufunge?
Chumbani.
Kwa hiyo unashauri wasiweke, wasifanye.
Walibomoe, likae wazi, watu waende kwa madeski, deski lile pale, nenda nenda deski lile pale, watu wote wanakuona.
Okay. Mwasikia Masai?
Eh, ndio. Inasemekana kwamba kila mtu akuone, ili ukisinzia tu kwenye deski yako anasema huyu hapo. Ukitoka tu deski inaonekana hamna mtu.
Na hiyo inasababisha watu kuwajibika, unaona, kwa sababu kuna uwazi, kuna transparency.
Ndio.
Kuna watu wengine pia wangetenda kutoa hoja kutokana na hii mada, Masai, wafanyaje?
Ndio. Kwa awamu hii sasa hivi inabidi makeke bandia ikuwepo, muwe na makeke bandia. Kama sio hivyo, chali we hapo naona unachekelea makeke bandia nilivyosema. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo tumeandika.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate breki, tukirudi tuanze na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Usitoke, kalia gundi hapo.